Pate muendelezo wa hekaheka ya jana, ambapo jana ulimuona na kumsikia kijana Jose ambaye alikuwa analalamikia mdogo wake kujihusisha na mapenzi na mke wake ambaye amezaa naye watoto wawili. Sasa baada ya kuwa umemsikiliza mazungumzo jinsi alivyokuja kugundua na mambo jinsi alivyo, ambapo mke wake alikuwa analala chumba kimoja na huyo mdogo wake, na kitanda mke wake alichukua akidai kwamba hicho kitanda amechukua kwa ajili ya kulala na watoto, lakini badala yake alikuwa analala na huyo shemeji yake, yani mdogo wa mumewe, na mumewe alikuwa analala chini, yani mvulana alikuwa analala chini. Kama ulivyomsikia mwenyewe mazungumzo yake, yani kikubwa ambacho alikuwa anaomba, alikuwa anahitaji apate msaada yule mdogo wake na mke wake waondoke, kwa sababu ilifika kipindi yani kama vile alikuwa anawahofia, yani yeye Jose anamhofia yule mkewe na mdogo wake, alikuwa anaona kama vile wanaweza kumdhuru, afu yeye yuko mwenyewe akaona kwamba atashindwa kupambana, japo roho inamuuma, lakini ndo hivyo. Sasa baada ya pale mazungumzo pale kumaliza na mjumbe, tulitoka pale na mjumbe. Kiukweli mimi yani sikuelewa, yani sijui nisemeje, lakini niliona kwamba haiwezekani. Mimi binafsi nikasema kwamba haiwezekani, yani lazima waondoke. Wanafanya nini sasa kama washakuwa na mahusiano yao wanabaki pale, hivi Jose afanyeje? Kwa sababu mwisho wa siku ni vitu vya hatari. Unajua Jose mwanadamu anaenda anavumilia, mwisho atashindwa, au wale pia wanadamu watamuona Jose kero, mwisho wa siku wanaweza wakamdhuru vile vile. Kwa hiyo mimi nikaona kwamba haiwezekani waendelee kubaki, yani nafsini mwangu nikasema ni lazima waondoke. Yani kama nilichukuliwa fulani vina hisia, nikasema hapana, hao wataondoka tu. Kwa hiyo nikamchukua mjumbe, nikamwambia mjumbe, hapana, twende, lazima waondoke. Tukachukuzana pale na mjumbe, mjumbe anaitwa Datu. Tukachukuzana pale na Datu mpaka pale, na tumefika pale, bahati nzuri tumewakuta ndani, tumemkuta bibi na bwana, yani huyo mke wa Jose pamoja na mdogo wake Jose wamekaa kabisa kimahaba. Bwana kakaa kitandani, bibi kakaa kwenye kiti, miguu kaeka kwenye beseni. Yule bwana anamuosha miguu shemeji yake, anadai kwamba alikuwa na fungus, ndo alikuwa anamsafisha au fungus. Shemeji mtu anamsafisha mke wa kaka yake fungus. Kwa hiyo tulivyofika pale nikaanza mazungumzo nao, nikawaambia tu kwamba mnachokifanya muone kama ni ajabu, yani sio adabu, sio kitu cha kawaida yani kwenye maisha. Na nikawauliza kwa nini wanafanya hivyo, na mazungumzo yetu yalikuwa kama hivi.
Kikubwa bwana kilichotuleta hapa, tumesikia bwana huyu mdogo wake Jose kakuchukua wewe mke wa Jose na mnaishi humu humu ndani kwa Jose. Kiukweli naweza nikasema haya ni maajabu ya dunia kwa upande wetu, kwa sababu sidhani kama kuna maisha yani katika dunia hii kuna maisha haya mnayoyaishi nyinyi, kwa sababu haya ni maajabu. Yaani wewe Jose akuleta humu ndani kama mke wake, halafu aje ndugu yake Jose utembee naye na ukae naye humu humu ndani. Mdogo wangu wewe, maisha ushawahi kusikia? Mama wewe nakuona mdogo wangu kabisa. Ushawahi kuona mambo haya? Hivi huyu Jose labda ni mtoto ambaye amelelewa au ni Mungu amempa ujasiri. Nyinyi asubuhi tu watu tunakuja kuchukua habari mtu ameuawa kwa kutembea na mdogo wa mume wake. Hamjawahi kusikia watu wanauawa, wanauliwa kwa staili hii yenu? Hamjawahi kusikia? Haya ni maajabu mnayofanya, kwanza ni hatari. Eti mdogo, imekuwaje unatembea na shemeji yako humu humu ndani na Jose yupo? Hivi kweli mdogo wangu unafanya mambo hayo? Au we mdogo wangu, we kijana, dunia hii ya leo, maisha haya, wewe upate mkeo, mdogo wako aje atembee na mke wako ndani, wewe ukiwepo humo humo, kweli?
Sema haijanitokea.
Haijakutokea, lakini ingekutokea ungekubali?
Ningeacha tu,
Eh?
ningepotezea kweli.
Ungemwacha huyo mke. Lakini ungeruhusu akae nyumbani kwako?
Hapana.
Usingekubali eh? Mama watoto wako, mke wako umemzalisha watoto, mdogo wako aje atembee naye, analala naye humo humo ndani kwako, ungekubali?
Ningemuuliza mama watoto.
Alafu
Kama kaamua hivyo basi ningeachana naye.
ungeachana naye na ungemfukuza nyumbani kwako. Haya, usingekubali. Sasa wewe msichana, wewe unakaa hapa tayari umeshamkosea Jose, kwa nini usiondoke? Si Jose ametuomba tuje kukuambia uondoke. Wewe na huyo mwenzako mkatafute sehemu muishi kwa raha mustarehe, mwache Jose aishi kwa amani.
Kwa sababu Jose mwanadamu atashindwa. Atafanya madhara, atawadhuru. Umeelewa eh? Mtaumizana, atawapotezea maisha kwa usalama yani.
Kwa usalama wenu muondoke sasa hivi, kwa sababu Jose atashindwa, atachukua maamuzi ambayo yeye hakuyategemea, na serikali imeamua hivyo, muondoke. Natakiwa sasa hivi muondoke, na sisi tupo hapa hapa, tukomee milango, turejeshe funguo kwa mwenye nyumba Moshi. Lakini mnatakiwa sasa hivi, kabla sisi hatujaondoka, muondoke, tukomee nyumba ili turejeshe funguo kwa mwenye nyumba.
Muondoke.
Au kama hamkubali, tupige simu Mburahati, mje kuchukuliwa mkakae kule.
Defender lije. Mje mchukue tu na defender. Wewe msichana uondoke ukatafute maisha yako mengine. Jose umtaki tena na hapa ndani kwake uondoke. Sasa Jose umtaki, unalala kwenye kitanda cha Jose. Kwanza Jose hata alishasema kama anataka kitanda chukua ondoka. Mnamfanya mwenzenu mjinga namna hiyo maana yake nini? Hata wewe msichana una haya. Alafu wewe Mungu atakulipa kwa ulichokifanya.
Malipo waga hapa hapa duniani.
Mungu atakulipa kabisa.
Kuhusu watoto muache, atalea Jose, lakini hivi ni vitimbi vya maajabu mtaani.
Mauaji ndio maana watu wanaua.
Mnatia aibu, mnatia fedheha, na ndio maana serikalini ikatoka ripoti. Kawatoeni sasa hivi mtupe jibu. Kama hamutaki tunaita defender,
Acha kuosha hivyo miguu wewe muondoke. Hiyo miguu unaosha shatakata.
Wajinga.
Nenda kavae muondoke na mpenzi wako. Mkapendane mbele.
Kama kuna chochote chukueni, ondokeni nayo.
Kasharuhusu kwamba kama kuna kitu chochote tuite watu hapo watoe nje hapo au kama si wenyewe tutoe.
muondoke. Mimi nataka nikomee nyumba, nichukue funguo, kesho
Gari
Mjumbe yuko hapa anataka afunge.
zinaenda Moshi funguo.
Umeka humu umeka humu.
Kila kitu chenu mchukue. Mimi nataka kukomea nitie makufuli.
Ila we mdogo wangu naye una hatari wewe, na unatembeaje na shemeji yako mpaka kakako anajua yani? Umeona wapi mambo haya? Wewe mwenyewe unasema usingeweza kukubali. Na watu Kigogo walikuwa
Lazima
Na
wanataka
nifanye.
wamesema kama hawatoki tupigie taarifa, tulete defender wachukuliwe wakapelekwe Mburahati. Naomba mtoke, pakomewe milango, uchukue ushambo unachokitaka uondoke. Kama kitanda kama uchukue uondoke.
Utakuweka kitu vitu vyako, toa kila kitu. Weka sehemu.
Watoto atalea, atajua yeye na watoto wa kwake hawa.
suruali, si umeenda nao kumesahau?
Chukueni vitu vyenu vyote mnavyovitaji.
na kuna pesa tumevaa mfukoni.
Ah, penzi.
Nataka nikomee vyumba hapa mimi, naomba kanitafutie makufuli. Nataka nirejeshe mrejesho serikalini sasa hivi.
Situation kama hiyo kwa kijana kama mimi au kijana kama wewe ikutokee.
Kweli kabisa.
Sasa ni mbaya.
Shetani alikupitia mdogo wangu.
Achana naye kwanza. Sio mtu sema wanawake wabaya, lakini sio kwa na ubaya huo.
Shetani alikupitia.
Sasa huo umezidi. Huo umezidi. Watu wengine tunaga leo hizo tungeua kabisa.
Upendo bana. Upendo tumeingia ghafla.
Unampenda?
Upendo tumeingiliana mimi na yeye mpaka tumependana.
Kwamba kakupenda wewe zaidi.
Sasa unampendaje shemeji yako kiasi hicho? Mimi namshangaa sana huyu msichana.
Alafu ndani kabisa anaonyesha miguu hapa, yani kwa kazaa naye.
Tena kwa mumewe ambaye ndo mwanaume alozaa naye. Kuja nguo zako haraka haraka tuondoke bwana, sisi tuna haraka. Muda unaenda.
Changamoto sana. Yaani kanambia mimi ukimuita huyu nitakupeleka polisi.
Kwani msichana kabila gani?
Wa Bukoba.
Niambia mimi nawaita.
Hata watu wa Bukoba wafanye mambo haya.
Hata hapo hivyo. Mimi mwenyewe na mke wa Bukoba lakini sio design hiyo.
Hawafanyi. Huyu tu mwenyewe huyu sijui anawaza nini. Kwa hiyo mdogo wangu, upendo tu.
Upendo tu.
Kwa hiyo utaenda kuishi naye shemeji yako?
Naenda kuishi naye.
Wapi?
Kokote utapoenda kupanga.
Mtaenda kukaa wote. Ule watoto tena. Kwa hiyo unampenda?
Watoto tutalea.
Vipi ndugu zenu kuhusu watoto kwamba naweza kuwalea watoto?
Eh?
Watoto tunalea mbona nyuma alikuwa nao wale aliokuwa aliondoka tukaishi nao mbona watoto vizuri.
Fresh.
Kwa hiyo mwenyewe shemeji yako huwezi kumwacha.
Yaani shemeji.
Tatu alafu naambia mimi nioe. Utanipiga risasi hapo.
Shapendana.
Eh?
Shapendana kama hivyo.
Sioi.
Anaweza kaniambia mimi yeye mwenyewe tumependana kiufupi.
Nipiga tatu.
Mimi na yeye.
Mmependana. Mmependana. Kisikia?
Yaani mpaka unavyoona hivyo.
Hata tulivyokuja tumewakuta mko kwenye mapenzi mazito. Mguu wa bwana hapa, wa bibi hapa. Uongo mdogo wangu?
Naosha miguu.
Ulikuwa unaoshwa miguu wewe?
Mimi mubashara.
Yeye alikuwa kidogo ana fungus nilikuwa namtoa toa wadudu.
Ulikuwa unamsaidia?
Namtoa toa fungus.
Mama.
Kweli unampenda.
Miguu yake hapo mwenyewe alikuwa anauma sana, nikafikiria mbinu ya kufanya, ngoja nichukulie sabuni inaua bakteria. Ndo nikamwekea hapo, nikamsugua, ndo nikawa anafanya fanya hivi.
Ndio hivyo hivyo. Endelea kumtoa.
Bora sasa mkakae mbali. Hapa Jose anaumia. Si unajua Jose ni mwanadamu.
Ndio.
Si unaelewa?
Naelewa.
Sasa Jose anaumia, roho inamuuma, yani anatamani hata awafanyeje, lakini anaogopa Mungu, anaogopa serikali.
Kama unatoka dukani.
Sasa ili madhara yasitokee, ndio maana serikali imesema muondoke. Tena serikali kwa anataka mkamatwe. Mjumbe akasema hapana, ngoja niwaambie waondoke.
Halo.
Umeelewa eh?
Mheshimiwa mkuu,
Baada ya kuona kwamba wanambwela pale na nini, kilichokuwepo ni kwamba ondokeni hapa kwa Jose, ondokeni, mwacheni Jose aishi maisha yake, nyinyi ondokeni. Basi bwana yule na bibi wakanyanyuka kweli, wakaanza kutoa vitu kwa ajili ya kuondoka. Kwa hiyo wakatoa vitu pale kama unavyoona, wamefungua kitanda. Hicho kitanda ni cha Jose kama mwenyewe anavyosema, alikinunua 300,000, godoro 200,000. Lakini kwa vile mwanamke alikuwa anamletea mara sijui anataka kulipwa mara sijui nini, Jose akaona sio kesi, na alimwambia achukue kila anachoona kinamfaa humo ndani, achukue tu aende, yani ili mradi tu aondoke, amwache na maisha yake. Kwa hiyo kweli wakachukua kitanda, manguo, mabegi yao ya nguo, nini, jiko la gesi sijui nini na vyombo na nini, kwa sababu tuliambiwa waondoke muda ule, na vile walikuwa hawajajipanga, hawana usafiri wala hawana chumba cha kusema kwamba wanaweza kwenda. Ilibidi vitu vyake apitishe, apeleke nyumba ya pili kwa jirani yake akaekewe. Kwa hiyo ndo akapeleka hivyo vitu kwa jirani nyumba ya pili kwenda kuwekewa. Wakatoka pale na zoezi la kuhamisha vitu ilikuwa kama hilo hapo. Liangalie sasa. Huko bidada akiongea maneno yake hapa na pale, lakini na mimi nikimpa yangu vile vile.
Wanakipeleka tena? Wanakipeleka.
Wanajua wewe wanakupeleka.
Wenye dunia hii mimi sijawahi kuona.
Dunia ina mambo.
Ukisikia kuwa uyaone ishi uyaone ndo haya.
Sasa unaweza ukawa mkubwa kabisa na usiyaone haya. Dunia ina mambo.
Mtu kabisa katembea na shemeji yako. Mumeo analala chini, nyinyi mnalala kitandani, hamna taa haya.
kwa sababu hapa katoa amri kasema pachukuliwe kitanda tuna godoro.
Nilipokuwa na alikuwa mkuu wa kituo.
Anasemaje?
Ngoja nimpigie huyu hapa.
Amwambia nipe 30,000 niende
Bi harusi na bwana harusi.
kwa sura yangu hiyo hiyo tu.
Ushalipwa na shemeji yako.
Kichukua.
Nachukua ndio.
Haya.
Ya kwako.
Au utajua mimi ukitolea jeuri na kutia askari wa kuweke ndani.
Twende nenda.
Kwa taarifa yako.
Uchi wangu.
Kwanza maana kesi ya bangi muda.
Hapo hapo.
Ukiniletea jeuri na kutia askari sasa.
Mpigie. Hapo utaniambia naenda kwa polisi kupata nini?
Nataka kwanza nimeshindwa kuifungua.
Sasa mimi nifungue nilikiweka mimi hichi kitanda.
Kwa nani alifanya?
Oa.
Kitanda alifunga wenyewe.
Na kula nani alifunga?
Kwa yeye.
Wewe mimi nilifunga mimi kitanda huko. Au
Yaani wewe ni
Akapewa mkuu wa kituo au usabeni.
Kitendo ulivyokifunga kule tulikihamisha hivyo hivyo. Tulishindwa kunaniliu.
mlikamishaje kitanda hapo?
Tulishindwa kufungua.
Basi simfungue.
kwa hiyo unatakaje?
Jose, fungua baba, ufanye muda mimi na kazi. Nataka niende huko ngarejeshe mrejesho.
Sikiliza wewe msichana.
Pochi.
Chukua kochi.
Alafu sasa ulivyokuwa huna hata huruma. Mumeo unamlaza chini, wewe na
Nani yeye alikuwa na huruma na
yaani hata kama Jose alikuwa anakufanya nini lakini sio kutombwa humu ndani.
Babu we mume ushampata, nenda kaishi naye we.
mimi. Ndo naenda tu niache.
Mume ushampata basi.
Kwa hiyo natakaje nikuachie au?
Kakutosheleza huyo. Wani nenda, mimi mwanangu huyo.
Ai.
Tena usiendelee maneno. Mimi mwanangu huyo.
Basi kausha, si ndo naondoka au?
Mimi mwanangu huyo atanifanyia nini mimi huyo?
Ndio.
Wewe ulio.
Ndio vyote.
Alafu unajishaua.
Najishawa kama wewe.
Alafu hajui anaongea nao ni nani.
Mimi napenda kweli ungejua ninavyokupenda wewe.
Wenzako wamekuteka hao. Ngojea.
Hapo wewe unaniambia eti najishauri.
Njoo. Basi uje tuongee vizuri shoga yangu, njoo.
Kata sitaki.
Sasa ushoga huo ushoga gani tena utaki kuongea naye?
Shoga gani ambaye simpenda mwenzie?
Ai, mimi nakupenda shoga yangu lakini wewe tena
Unanikandamiza ki?
sio nakukandamiza shoga yangu, wewe umevuka mipaka. Yaani wewe ni konki.
Mipaka ni sabi.
Kazi shoga yangu.
Yeah, mashabiki wako.
Shabiki yangu kweli, mimi mwenyewe nampenda shabiki yangu.
Anakupenda huyu.
Hata simpendi. Nimeshagairi.
Umegairi kunipenda?
Gaili.
Kisa nimekufuata. Ai, shoga yangu mimi na wewe bado tunapendana.
Hataki jamani, mwenyewe anampenda sana.
Tusema shoga yangu umenipita wote lakini wewe kiboko.
Anampenda sana mwenyewe.
Tumezidiana. Umeona?
Yaani wewe balaa.
Mimi noma.
Na statement ya polisi, sio kama mimi nakuuliza ujinga.
Mwache achukue anachukua hela tu.
Wewe si umeniambia nichukue kila kitu changu au?
Umeambiwa uchukue kitanda na godoro, uchukue na vyombo basi. Ndio ulivyoambiwa.
Sasa kwani mimi nimeondoka na nyumba au?
Ndio basi. Jiko hilo uache.
La kwako. Huo vipi?
Uniambie.
Jiko lako.
Muulize wewe mwenyewe kama hilo la kwako.
Ana na mimi nije.
Ndio.
Niite.
Ukampikie baby.
Kampikie baby.
Utaka kuambia basi shoga yangu na mimi uniambie.
Lazima mimi atakuja kuniita huyu. Muongo huyu. Atakuja kuniita huyu.
Mimi mwenyewe ataniambia.
Niachie namba zangu.
Nakuachia shoga yangu namba zangu hizo. Ah, ila shoga yangu yaani tukikaa kikao cha dharura. Wewe shoga yetu unakuwa mwenyekiti.
Watu wanaachana afu wanaondoka wanaenda kukaa sehemu nyingine, lakini sio unaachana mtu afu unaishi pale pale.
Unaishi hapo hapo.
Maana achana na mimi na wewe.
Watu washaachana siku nyingi, washaachana.
Basi nikaushie.
Akukaushie nini?
Nakaushie huko.
Ndio kwa yeye ndio msikiliza sasa mama nani? Mama Naomi. Agizo la polisi. Sio, yani msije mkaja tena kumfanyia fujo huyo.
Kwani alifanywa fujo nini?
Yani msije mkaja akakuta yani umekuja. Anaenda kufungulia mashtaka. Yani
Kwa mimi wanangu.
wanao kwani unaondoka nao unawaacha, mbona ueleweki?
Wanao utakapopanga chumba, sikiliza
Unaondoka nao unawaacha.
Kwa mimi na sasa hivi mmenitoa kama hivi nimesimama sina hata mia, watoto nawapeleka wapi?
nikwambie.
Uona waacha.
Nisikilize, nisikilize.
Na waacha nikipata chumba na kuja kuwachukua watoto wangu.
Nisikilize, ehe. Nisikilize vizuri. Utakapopata pahali unakuja fuli moja kwa moja na mimi namjulisha mkuu wa kitu kaja anataka watoto tufanyeje? Yule yule baba atatoa amri mpeni, lakini mkakujue anakokaa.
Sasa si baba yao.
Huwezi kutoa baba yao.
Watoto watakuwa
Mambo gani tena?
Baba
Sasa damu
wajulikane kama wanakaa
yao.
yake hiyo.
wapi.
Baba yao. Wewe usilete ujinga neti, mimi nimekuombea utakuja kuwekwa ndani bure saa
Watoto watakuwa wajue.
Usilete
hizi.
Niwe kwa ndani nimemwibia mtu.
Utakuja kuwekwa ndani.
Subiri. Umesikia?
Kwa sababu gani?
Mwelewesheni, mweleweshe kwamba mweleweshe.
Ngoja, ngoja mama Naomi. Yaani sherehe iko hivi, wewe si unaondoka, watoto si unawaacha, watoto si wako hapa na baba yao.
Tulia.
Upewe kisheria.
Ili msisumbue, kwa sababu wewe unaweza ukamsumbua huyu akafanya kitu chochote. Asije akaja kupata matatizo au wewe ukapata matatizo.
Na wanapoenda kuishi natakuwa wapajue pia.
Yaani
Natakuwa tuje tupajue wanapoishi watoto nao.
si kama baba, yaani kama
Tena nyewe ndo mnakuja kunimulika tena mikamera.
kwani mimi nikija shoga yangu utanisikia?
Umurikwi tuna nakwenda mimi mjumbe na Jose basi.
Hao unafuata nini?
Tunakuja kukuona unapokaa shoga yangu.
Umenielewa? Mimi na Jose na skota polisi tunapeleka ripoti tu.
Basi. Yaani
Bwana naishi pahali
Na
amani tu.
fulani basi.
habari gani hizo za
Sasa hapa nataka uje kufanyaje kwani?
Umurikwe kamera nini?
mimi nakuja kuona watoto. Mimi sijasema nakuja hapa.
Ogopa kamera wewe mbwa wewe.
Wewe utakuja kuona watoto?
Twendeni huko.
Wewe unataka wewe unakuja kufanya nini kwa Jose?
Sasa mimi nakuja kufanya nini?
Usije Jose analeta mwanamke wake mpya, wewe akutaki kwa.
Wewe alete, mimi sijamkataza.
Basi baada ya hapo zoezi likawa limeisha la kutoa vitu vyao, tukawauliza mmemaliza? Wakasema kwamba tumemaliza. Baada ya pale tukamwambia Jose, funga mlango wako, na nikamwambia yule dada marufuku kufika pale, kusogea kwa Jose kwa sababu serikali itamnani atashtakiwa kwa sababu yeye inabidi aondoke na huyo shemeji yake mwenyewe mdogo wa mumeo akatafute maisha yao mengine, lakini sio pale kwenye nyumba ya Jose, nyumba ya wazazi wa Jose. Na Jose hapo akamwambia ndugu yake, akajikaza hapo akamwambia, wewe kama umeshaamua kutembea na mke wangu fresh tu, lakini ondoka, sio muishi nyumbani kwetu. Wewe kama umeshaamua kumchukua mke wangu, wewe nenda huko kapambaneni wenyewe na maisha yao. Na Jose anasema eti alikuwa anatoa mpaka hela yake ya kula shilingi 8,000, wanapika anakaa na yule jamaa pale anakula.
Umeamua kumchukua shemeji yako, tafuta sehemu muishi. Sio sehemu, sio nyumbani kwa wazazi wangu tena yani. Mimi naonekana kituko kwa ajili yenu. Watu wote wananicheka kwa ajili yenu. Kwa nini sana kwa hivyo? Fanyeni hivyo, tafuta sehemu muishi. Mimi sijakataa, sawa umemchukulia mke wangu, sawa, fresh, hamna shida. Wewe tafute sehemu muishi, mwanze maisha fresh. Kwa roho safi yani. Lakini sio kwa wazazi wangu. Sasa natoa 8,000 ya kula kila siku.
Na yeye anakula.
Na yeye anakula.
Na wanalala kitandani kwako unalala chini.
Wanalala kitandani hapo hapo.
Wewe unalala chini.
Mimi naenda kulala chini kule.
Na vyote ulikuwa unavumilia.
Yaani dagia vyote nilikuwa navumilia, lakini nilikuwa namwambia aondoke. Anachotaka nimlipe, nimlipe kitu gani?
Nani anataka mlipe?
Mwanamke anataka nimlipe.
Anataka alipwe nini?
Nimlipe yani nimlipe gharama nilizoishi nayo maisha yake yote.
Si yeye mwenyewe ndo kaamua kutoka kwako.
Yeye ndo kaamua kutoka kwangu. Mimi nitamlipa kitu gani? Anajua maisha yangu yenyewe ya kutafuta kubangaiza, anachopata hicho hicho ndo watoto wanakula, alafu anataka nimlipe, nimlipe kivipi? Yeye aondoke tu. Kama ataamua kuuza hicho kitanda apate hela ya kodi akapange, sawa. Kila mtu aanze maisha mapya.
Na chumba pia unawapangia wewe. Kodi unawaanzishia wewe.
Hapana, wenyewe wataanza maisha yao wenyewe. Siwezi kuanzia nani mimi hapa. Angalia kitanda hicho hapo kwa hela ninunua 300,000 kitanda. Godoro inchi 10 200,000 ninunua. Thamani ya 500,000 hapo.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndo hivyo, akawa yule bwana na bibi wametoka pale, yani mdogo wake Jose pamoja na mkewe wakawa wametoka pale ndani kidogo, na sisi tukapata nafuu, tukapata afueni na mjumbe pale, tukaondoka, tukaacha na yule msichana ameondoka, na yule mwanaume tukamwambia asikanyage, na mjumbe akamwambia usikanyage, ukikanyaga tu naenda napiga simu kituo cha polisi, defender ije ikuchukue, yani akikanyaga pale ndani kwa Jose, kwa sababu ameshaondoka. Na akadai kwamba hawezi kuondoka na watoto kwa sababu hana chumba, hana hela, hana nini. Lakini Jose akasema yeye hashindwi kukaa na watoto wake. Akasema atakaa na watoto wake kwa sababu kwanza akienda kazini anarudi mapema tu saa 10, na watoto mmoja anasoma anarudi shule saa 12, na mwingine vile vile anasoma anarudi shule. Kwa hiyo yani muda wanao anarudi shule na yeye vile vile atakuwa amesharudi kazini. Amesema atakaa na watoto wake, wala hilo sio shida. Na isitoshe pale mjumbe yupo pia, na yeye amesema kama vipi watoto wakirudi shule kama baba wao hayupo anaweza akakaa nao. Na yule dada akadai kwamba atakapopata chumba atakuja kufuata watoto wake. Kaona pia si jambo baya, yani itakavyokuwa, lakini Jose mwenyewe alikuwa yuko tayari, ili mradi tu kikubwa alikuwa waondoke pale na yule mwanaume.
Wewe Jose si umuhitaji tena.
Mm.
Ukatazwe, lakini usifanyie ndani kwao, afu huyu ni ndugu yake unajua. Wewe ungekuwa na mtu mwingine ambaye sio ndugu yake, yani sidhani kama kungekuwa kuna shida. Umeelewa? Huyu ndugu yake afu Jose binadamu, hata ungekuwa wewe usingeweza, unaweza kuchukua hatua yoyote akaja akakudhuru wewe akamdhuru wewe. Umeelewa? Ndio maana polisi wamesema muondoke, hii ni hatari. Au wakati huo wewe umeacha wanao.
Mm. Ah. Mm.
Sasa kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Mapenzi tu.
Mapenzi tu.
Mm.
Na umempenda wa Bwana Masaa.
Mm.
Na yeye kebe, kwa hiyo ulivyomuona tu shemeji yako.
Mm. Kiroho kikalipuka.
Kaa. Kuona hapo mpango wa kumzalia tena.
Mm. Akitaka mtoto nitampa.
Haki ya Mungu.
Mm.
Shemeji. Bwana Misana, mwenyewe kaniambia lakini kasema yani tu, yani upendo umekuwa mkubwa sana.
Chukua neno moja kwanza.
Uongo Misana?
Mashallah.
Eh? Haipingwi hiyo. Bwana ananiambia haipingwi. Haikatoki. Aisee. Basi ndo msisogee tena huku.
Mm, si tunaondoka.
Ondokeni, katafuteni guest mlale saa hizi na kimvua hiki mpumzike.
Sawa.
Sawa?
Au kama ni vipi, fanyeni tu maamuzi ya kuweza kulea watoto. Lakini sasa hata kwambia mama basi, mama basi, siku mbili unamuona mama karudi upo nyumbani. Huwezi ukaongea kwa sababu mtu alikoanzia hukujui mama.
Una
Umeona? Walikoanzia hukujui mama wangu. Basi ndio hivyo tu tunabaki tunaangalia. Sasa hata siku nyingine akilalamika, basi watu tunabaki tunaangalia.
Wote mnamwangalia.
Masani, kwa ushenzi anaofanya sasa hivi siwezi tena.
Tunaangalia mama.
Yaani nimeapa dagea siwezi kabisa kurudi, siwezi. Siwezi, nimeapa kabisa.
Kaza moyo.
Yaani najikaza kabisa siwezi.
Kaza moyo, kaza moyo mwanangu.
Siwezi. Yote aliyonifanyia siwezi kabisa.
Kaza moyo baba, we mwanamme.
Siwezi.
Eh? Ulimpataje yule mpaka ukakosa kupata tena?
Ndio hapo sasa.
Siwezi kabisa.
Haya.
Yaani hapa mbele ya Mwenyezi Mungu hili swala siwezi kurudia kabisa. Siwezi.
Mwache.
Siwezi. Yeye mwacha afanye maisha yake.
Yaani kwanza ni mtu ambaye kabisa anaonekana kwamba huyu hana sei kwake, yani hasemi kitu.
Mwisho wa siku watauana hawa, mimi nakwambia.
Umeona?
Kwa sababu wanakoendea kubaya.
Kweli.
Ya hatua sasa.
Kachoka kibinadamu. Tuliambia.
Hapa bwana mjumbe ameshamaliza matatizo yote ya bwana Jose na bibi Aneti. Bibi Aneti kaamua kuondoka, tayari tumeshamuondoa. Na washukuru waandishi wa habari kufika kwangu, na mimi nimewapokea. Mungu atawajalia, atawapa afya njema, mtafika tena.
Amina. Amina.
Asanteni.
Binafsi mimi nimeshangaa, nimeona ni mambo ya ajabu sana. Kwanza sijawahi kuona vitu kama hivyo, lakini nimegundua jambo moja, yule Jose ni mpole sana, au ni mtu ambaye ana hofu ya Mungu, lakini pia vile vile alikuwa anaogopa sheria ingeweza kumbana kama angeamua kufanya chochote kutokana na situation ambayo ilikuwa inaendelea hapo nyumbani kwake baina ya mke wake pamoja na mdogo wake. Na hiyo ndo hekaheka kutoka pande za Kigogo Kati. Ukisikia kwamba ishi uyaone au kuwa uyaone, sio magorofa na magari, maisha ya walimwengu kama ulivyoyaona hayo. Basi usiache kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.